Hapa wiki ijayo nitakuwa Mariakani. Tunanuia kuanzisha kanisa jipya huko mji wa Mariakani, na mipangilio imeendelea, na ninangojwa Jumapili kuwa huko ili kufungua kanisa jipya huko Mariakani. Hiyo ni kazi ambayo Bwana amenipatia, na ingekuwa hivyo ni kwa sababu ya huduma ile nimeipokea kutoka hapa mji huu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nikisema ya kwamba nimekuja nyumbani, nimekuja nyumbani. Naweza kukupatia historia yote, maana hiyo historia ikiandikwa haimaliziki pasipo mimi. Lazima hiyo iwe pale ndani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ni mjeni. Ni mjeni. Kuna mambo ambayo kugamanya, lakini mimi nagamanya. Nagamanya sana kishawahi. Kwa hivyo nimeshukuru Bwana kwa sababu amenijalia kuwa hapa leo, na sikuja kwa historia, lakini nimekuja kwa neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Nimeshukuru kwa makaribisho, nimeshukuru mama pamoja na mchungaji na wazee na washirika wote kwa jumla. Nasema Mungu awabariki. Nipe salamu. Jana nimekuwa mji ule wa Matundo, sehemu za Kikambala. Tumekuwa na darasa la kina baba. Na nikawa nimealikwa ili ninene na kina baba kama baba. Tumekuwa na wababa wa sehemu hiyo ya Kikambala na tumekuwa na mchana mwema, nikatoka huko jioni. Kwa hivyo kuna salamu kutoka kwa Bishop Banda, akasema nisalimie nyanya. Kwa hivyo upokee salamu pia pamoja na kanisa lote, msipokee kwa jina la Yesu. Nimerudi jioni, ingawaje jana kulikuwa na mambo mengi, tukawa tumefiwa na washirika, wamefiwa, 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 wamefiwa. Kwa sababu ya utumishi nikabajika bajika huko ili nipate nafasi kwenda kuongea na wale kina baba, na nikafaulu, nikarudi jioni na nikapewa ripoti kila sehemu niliyogwajika, ikawa mambo yamekuwa sawa. Kwa hivyo nikapumzika, nimeamuka asubuhi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nataka tuingie katika mafundisho. Si mahubiri, ni mafundisho. Na wakati huu ambao tuko nao, kanisa limekuwa na mambo mengi na linatarajiwa kutekeleza mambo mengi kabla Yesu Kristo hajarudi tena. Yesu anakuja karibuni, na kama Yesu anakuja karibuni, kuna mambo mengi ambayo kanisa linawiwa likapate kutekeleza kabla Yesu kurudi. Na ndivyo maana tuko mbio, hatulali, tuko mbio, na tunataka zile mbio tulizo nazo kila Mkristo awe na mbio hizo ili kufikia roho moja ambayo haijapatikana kwa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo huwa tunapenda sana kufundisha wakati tunapopata ili kulitayarisha kanisa kwa ajili ya kazi, pia kwa ajili ya kunyakuliwa ama kwa ajili ya kwenda kwa Bwana. Hautaweza kunyakuliwa kama utajichanganya na mambo ya dunia. Kwa hivyo kazi yetu kubwa ni kulifundisha kanisa, na nina fundisho leo linaweza kuwa zuri kwako ama liwe likukwaze, lakini nitakukwaza ili uwe vizuri. So unaniruhusu nikukwaze? Bwana asifiwe sana. Somo langu leo ni kumzoea Mungu. Kumzoea Mungu, hilo ndilo somo. Madhara ya kumzoea Mungu na ibada zake. Utaandika kama unaandika. Madhara ya kumzoea Mungu na ibada zake. Kwa hivyo labda mwanzo tasoma tu kitabu cha Wagalatia mlango ule wa Ngoja kidogo. Wagalatia mlango wa 3 kifungu cha kwanza hapa. Na wewe babu, nafikiri uchukue vizuri hiyo. Sawa? Yeah. Wagalatia mlango wa 3 kuanzia kifungu cha kwanza kinasema hivi: Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika Roho, mnataka kumaliza sasa katika mwili? Funga macho niombe. Katika jina la mwanao Yesu Kristo, nataka nikushukuru wakati huu wa asubuhi ya leo. Baba, umetujalia kuwa katika nyumba yako. Baba, nakushukuru kwa sababu umefika wakati tunataka kujifunza neno lako. Neno lako ni siri ambayo imestirika, asiyeweza mwanadamu kulifahamu kwa aina yoyote ile ya maarifa ya dunia hii. Lakini ni katika Roho wako tunaweza kufahamu na kuelewa neno lako vema. Ninamwalika Roho wako Bwana katikati yetu, aliye katibu wa neno lako, aje katikati yetu na atusaidie tunapolisikia neno lako, alifunue neno lako ndani ya mioyo yetu, ili kapate kutusaidia kukua na likapate kutusaidia sisi kukutumikia vema. Tubariki. Ninakemea kila roho zote za giza ambao zingeweza kutembea katikati yetu na kuchukua nia na mawazo yetu mbali na neno lako, katika jina la Yesu Kristo. Kila roho za udhaifu na unyonge ambao zingeleta hata ushingizi katikati yetu na ulegevu, ninazikemea katika jina la Yesu Kristo. Baba, tuma Roho wako Bwana katikati yetu ili atusaidie na tupe utulivu tunapokuwa mahali hapa. Nibariki kila mmoja na unibariki pia mtumishi wako. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.